Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Benjamin Kuzaga amesema tukio hilo limetokea Januari 8 mwaka huu majira ya saa 12 jioni.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mama mmoja ambaye anaitwa Joyce Andrea Matingo mwenye umri wa miaka 26. Huyu ni mkazi wa Unyamwanga, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, na anashikiliwa kwa tuhuma za kumuua mtoto wake wa kumzaa ambaye anaitwa Emily Andrea Matingo mwenye umri wa miaka 9. Huyu ni mwanafunzi wa shule ya msingi darasa la tatu katika shule ya msingi ya Unyamwanga. Ni kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 12 za jioni huko katika kijiji cha Unyamwanga kilichopo kata ya Usongole tarafa ya Ukukwe wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya, mtoto Emily Andrea Matingo mwenye umri wa miaka 9 kama nilivyosema, alifariki dunia baada ya kufungwa kamba mikononi na miguuni na kisha kuchapwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na huyu mama yake mzazi ambaye nimemtaja kwamba Joyce Andrea Matingo. Na kutokana na kipigo hicho mtoto huyu aliweza kupoteza maisha. Lakini sababu ya kumpiga ni kwamba alikuwa anamtuhumu marehemu huyo ambaye ni mtoto wake kwamba ameiba kiasi cha shilingi 56,000 kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ameiba shilingi 16,000 na awamu ya pili ameiba shilingi 40,000 ambazo alikuwa amezihifadhi ndani ya nyumba yake anayoishi.
Kamanda Kuzaga ametoa wito kwa wazazi na walezi kuacha tabia kujichukulia sheria mkononi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wazazi pamoja na walezi wote kuacha tabia hii ya kujichukulia sheria mkononi na kuwaadhibu watoto kiasi kikubwa kama hivi au kuwapa adhabu kubwa namna hii ambayo imepitiliza na kusababisha madhara na hatimaye kifo. Kwa hiyo huyu mama jeshi la polisi limemkamata na sasa hivi taratibu za upelelezi zinakamilishwa ili aweze kufikishwa mahakamani. Aidha, nitoe rai kwa wazazi na walezi na jamii nzima kwa ujumla kuwajali sana watoto na kuwalinda na kuwasimamia katika malezi yao ili kuwaepusha na matendo yanayoweza kuhatarisha maisha yao kama hili ambalo limetokea.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.